Niache bwana.
Huyu hapa ndio yule ambaye nilikwambia wakati ule anakaa chumba kile pale, alafu isitoshe huyu hapa ni mke wa mtu, ila akili zake haziko sawa. Nadhani wewe mwenyewe umesikia jinsi anavyoongea, anaropoka ropoka tu.
We, naomba usinitoe akili, umesikia? Nimesikia kila kitu, nimeona kwa macho yangu. Kwa hiyo kipindi nagonga mlango na kuuliza kuhusu yule mwanamke, ukutaka kunielezea ukweli. Baada yake nachokiona ni hiki.
Umeona wapi? Yaani kila kitu ambacho anachokiongea hapa hata kieleweki. Nadhani umemsikia mwenyewe. Kwani kitu gani ambacho hujamuelewa? Hujajua tu kama huyo mchizi hana akili.
Mi siwezi kuelewa, utajua mwenyewe. Mi naondoka kwetu.
Sasa unaenda wapi? Mi nipo, ukiwa utanikuta. Ah, unakuja sasa hivi? Ah, basi sawa, usijali. Shule hujaenda? We njoo. Hebu subiri.
Bi, leo mimi sijaja kwa ugomvi, sijaja kwa ajili ya kukukera, wala sijaja kwa ajili ya kukupa stress. Yaani leo nina furaha isiyo kifani, nimekuja na bonge la surprise. Natumaini nikikwambia utafurahi.
Hebu ingia kwenye pointi, maana sijakuelewa kabisa ujio wako.
Oh, unataka niende kwenye point? Sawa basi, ile siku ambapo nilikuomba unisaidie, nashukuru Mungu kwa sababu hatimaye ombi langu limejibiwa, na nashukuru Mungu kwa kuwa saizi mambo yangu yanaenda vizuri. Yaani namaanisha kwamba mimi na ujauzito wako. Vipi, mbona kama hujafurahishwa na taarifa hizi?
Unawezaje kusema una mimba yangu wakati unajua kabisa wewe ni mke wa mtu? Shemeji, hivi unaona uko sahihi? Yaani hapa kwangu umekuja tumeshiriki mara moja tu, alafu nakuja unaniambia una mimba yangu kivipi? Yaani ushindwe kumtaja mume wako unanihusisha mimi? Sasa mimba mimi inanihusu nini hapa? Mimi ni mume wako au?
Ina maana hufurahii kuitwa baba? Halafu kwenye maswala sio ya mume wangu yanakujaje hapa? Sikia ng'ombe kitu hii. Mimi nimelala na mume wangu muda mwingi sana, nimelala na mume wangu miaka na miaka, sijawahi kubahatika kutamani udongo, ndimu, limao, wala sijawahi kusikia kichefuchefu cha aina yoyote kile. Lakini nimelala na wewe siku moja tu, siku moja, hatimaye nimepata ujauzito. Na mi nilitumaini kwamba nikikuletea taarifa hizi utafurahi. Kitu Kitu kingine ni kuombe tu kwamba ufurahie kulea ujauzito wako na ujiandae, maana unaelekea kuitwa baba. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba wewe ni baba K na pia ni baba mtarajiwa. Nadhani utakuwa umenielewa. Mi naomba niende, nilikuwa nakuletea tu taarifa hizo. Bye. Nilikuwepo.
Hey! Stop. Unaenda wapi?
Naenda kwa baba mpenzi.
Wewe. Nini?
Kana umesikia nini?
Nini wewe?
Kana umesikia nini?
Kumbe wewe ni jeuri, si ndio? Eh? Wewe ni jeuri, sinakuuliza wewe. Wewe ni jeuri nakuuliza. Sikiliza wewe mtoto. Anga ulioingia hauwezi kuicheza. Sijui unanielewa vizuri. Yaani huu mziki hauwezi. Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Naomba iwe mwisho na mwanzo kuja kwa mwanaume wangu. Tena naomba ukome. Wewe mtoto, mbona kama unahangaika na vitu ambavyo havikuhusu? Kwani huoni wanaume wengine huko nje mpaka mwanaume wangu mimi? Kila siku nakuonaona tu unamsumbua mwanaume wangu. Naomba ukome binti. Wewe si mwanafunzi? Hauoni wanafunzi wenzako huko shule mpaka hujavamia mwanaume wangu mimi? Wewe nikija kukukuta tena, nikija kukufuma tena, nitakufanya kitu kibaya. Tena naomba ukome, iwe mwanzo na mwisho kufuatilia maisha ya mwanaume wangu. Sijui unanielewa vizuri, vinginevyo nitakuja kupata kesi. Kitu tu chenyewe hakijui kuoga, haujui kuvaa, huna mbele wala nyuma, unahangaika na waume za watu. Nini? Nitakuja kukuua. Mpumbavu mkubwa. Na ukome. Shenzi.
Vipi tena mpenzi, mbona kuja unalia? Kuna shida gani?
Bi, kulikuwa kuna haja gani wewe kunipigia simu mimi nije? Kwa hiyo ulipanga mimi nizalilishwe? Kumbe ulikuwa na mwanamke mwingine na kuniambia. Kwa hiyo kanipigia simu mimi nije nizalilishwe tu hapo nje. Kwa hiyo umejisikiaje baada ya hivyo vyote? Umejisikiaje mimi kuzalilishwa?
Yaani bila shaka huyu mwanamke huyu uliyekutana naye hapo nje ndo kakupagawisha. Hujamzoea tu. Unakumbuka kabisa mara ya mwisho hapa alikuja aliongea nini? Alafu leo tena nakwambia kitu naweka akilini. Oa, huyu inatakiwa umzoee. Nishakwambia akili zake haziko sawa. Unashindwa kumzoea mpaka leo hii. Usilie, sawa? Usilie. Hebu nyamaza basi. Nyamaza.
Niache bwana. Mimi nimepigwa nimezalilishwa kwa ajili yako Bi. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa hiyo mimi kila siku nitakuwa mtu wa kunyanyasika tu. Bi. Kwa hiyo mimi upendo wangu kwako unavyokujali na kuheshimu. Kwa hiyo haya ndo malipo yake. Mimi sipo hapa kwa ajili ya kunyanyasika Bi. Kama umenichoka, naomba tu uniache kiustaarabu kuliko hivi unavyonifanyia. Na mimi binadamu na moyo, nachoka Bi.
Bana, achana na hayo bwana. Hebu tuongee kilichosababisha wewe uje hapa. Unajua mimi nimekupigia simu kwa sababu siku ile mada yetu haikuisha, iliishia katikati. Kwa hiyo sikuelewa kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakusumbua, ndio maana nimekupigia simu.
Bi, mi nimekuja kukuomba hela niende hospitali nikachome sindano.
Sindano?
Eh, ndiyo.
Kwani unasumbuliwa na nini mpaka ukachome sindano? Una malaria?
Mi
Sasa baby, niambie bwana, yaani unanionea aibu hata mimi? Hebu niambie unaumwa nini ili tujue tunafanyaje.
Mi na UTI.
Unasemaje?
Mi na UTI.